Yanga oye! Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hussein Mwinjuma, Hamis Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, Makamu wa Rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji, mwakilishi kutoka TFF ambaye ni mkurugenzi wa sheria, habari na masoko, mzee wangu Boniface Wambura, mwakilishi kutoka kwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans kampuni ya SportPesa, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mahusiano na mawasiliano dada yangu Sabrina Msuya, wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, wazee wetu, mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans, watendaji wengine wa klabu ya Young Africans, lakini bila kusahau uwepo wa wadhamini mbalimbali wa klabu ya Young Africans ambao tumejumuika nao siku ya leo. Ndugu zangu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni Yanga. Leo ndiyo ile siku ya kihistoria, ndiyo ile siku ambayo tulikuwa tukiwatangazia kwamba klabu hii kubwa zaidi Tanzania inakwenda kuzindua ofisi zake ambazo naamini kabisa ni ofisi namba 1 kwa ubora Afrika Mashariki na Kati. Na jambo zuri sio tu kuzindua ofisi bora, ni kuzindua ofisi bora zikiwa kwenye makao makuu ya klabu yake. Zipo klabu nyingi sana barani Afrika, lakini chache kati ya hizo ambazo zina ofisi bora kwenye makao makuu ya klabu yake, Young Africans ni mojawapo. Makofi kwa viongozi wetu wa Yanga. Februari 11 mwaka huu, klabu ya Young Africans inakwenda kutimiza miaka 89 tangu imeanzishwa. Na uongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans ukasema huu ni wakati sahihi kuja kufanya ukarabati mkubwa hapa makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam na kuweka ofisi za Young Africans hapa. Hii ndio ilikuwa ndoto ya waasisi wa klabu yetu ya Young Africans, na leo uongozi wetu wa Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji wamekwenda kuitimiza. Nina uhakika popote pale ambako wapo wakati huu waasisi wa klabu hii watakuwa na furaha kwenye mioyo yao, kwa maana leo hii tumepata ofisi bora zaidi Afrika Mashariki ndani ya jengo hili la klabu ya Young Africans. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu tayari tunaye rais wa klabu ya Young Africans hapa, na kwa nafasi hiyo ningeomba nimkaribishe sasa rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kuja kuzungumza na wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini pia Watanzania ambao sasa hivi wanatufuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuja kutujuza mradi huu na ofisi hizi. Alafu baada ya hapo rais wa klabu ya Young Africans atamkaribisha mgeni rasmi kuja kuzungumza. Karibu sana Engineer. Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa hotuba yako nzuri iliyojaa maneno matamu yanayotupa furaha wale ambao mmehusiwa na mgeni rasmi kuja kujifunza. Mlango wa kupitia hautakuwa huu, maanake ni wageni. Ofisi ni mpya, utaratibu utapita kule, kuna mageti matatu. Na kuja unatuma email ambayo inabidi utume miezi mitatu kabla. Mimi ni timu fulani nataka nijifunze ofisi za Yanga, kama unatuma hii Februari utakujibu mwezi Mei. Hiyo ndio Yanga tunapoipeleka sasa hivi mheshimiwa. Na sisi kama Yanga, mheshimiwa mgeni rasmi, Tumefurahishwa sana na kauli yako uliyoitamka hapa hadharani kwamba huna timu. Mheshimiwa hana timu, yeye timu zote ni za kwake. Kwa nafasi yako naamini wakati unapita upande huu kwenye ukuta wa Unbeaten kuna vichapo Yanga imetembeza kwa timu zote ambazo wewe unazishabikia. Ziko hapo. Kwa hayo machache niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari ambao wamehudhuria mkutano huu, na sasa tutoe ruksa kwa mgeni rasmi akiongozwa na rais wa klabu ya Young Africans na viongozi wengine wa meza kuu waende kwenye eneo ambalo limeandaliwa la chakula, alafu ndugu zangu waandishi wa habari ambao tumebakia hapa tutaanza utaratibu sasa wa nyie kufanya tour ya kulitembelea hili jengo. Ruksa. Sasa utaratibu uko hivi ndugu zangu waandishi wa habari.